Kwa mtu mmoja anayenisikia, shika agano la ndoa, shika kweli kweli, alafu usimsikilize Yesu, mimi nakwambia utaumia. Hakuna kitu unachofanya hapo. Ila agano la ndoa linafaa sana na lina faida kubwa sana likichanganywa na utii, likichanganyikana na imani. Mtii Kristo. Yesu anakwambia kabla hujafanya chochote, kaa ndani yangu. Kaa ndani ya Yesu, shika agano la ndoa, litakuwa na thamani kubwa sana mbele ya Mungu. Lakini ukitoka nje ya Yesu ukashika agano la ndoa, analitupia huko. Ndio maana unashika agano la ndoa ni mwaminifu, lakini ukiomba anafanya kitu? Hafanyi. Unaambia Mungu, mimi ni kweli umeshika, lakini umemwacha Yesu. Ukiniacha Yesu umeniacha mimi. Yesu mwenyewe akasema anayenisikia mimi na anayenipokea mimi anampokea yule aliyenituma. Ukishamdharau Yesu umeshamdharau Mungu. Kuna nini kimebakia hapo? Kwa hiyo utataka Mungu akusikilize, umeshamdharau kwa sababu wewe ni mwaminifu kwenye ndoa? Hakuna kitu kama hicho. Ni kitu ambacho tunashindwa kuelewa. Agano la ndoa ni zuri sana na lina faida kubwa likiwa tu ndani ya Yesu.